Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi, ili uweze kupata mengi kuhusu uchawi, ili uweze kuyasoma mengi kuhusu majini, ili uweze kutambua siri za wanga na uweze kupata faida ya tiba ya mitishamba. Ndugu zangu, kama kawaida, dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba vipe pawa vyombo vyetu vya usalama. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki viongozi wote wa Afrika. Amin. Ndugu zangu, kama kawaida darasa letu linaendelea. Darasa lililopita mlichagua kujua mtu aliyelogwa na wanga. Nilisema kwamba tunataka tujue jinsi mtu aliyelogwa na mwanga ama aliyelogwa na jini. Mkachagua mkasema tuanze na la mtu aliyelogwa na wanga. Dalili zake ni zipi? Nikazizungumza katika kipindi kile dalili zake, angalau sikuzimaliza zote, lakini leo nilikusudia kwamba nizimalize, lakini maoni mengi yamekuja, mwalimu, hebu tufahamishe huyu jini analoga vipi? Kwa hiyo leo tunataka kujua jinsi gani majini wanaviroga. Lakini kabla sijaenda hapa, kuna klipu moja katika klipu zangu, kuna mtu mmoja aliniuliza swali, lakini swali hili litakuwa linatupia muda, tutaka kusema nilijibu, itakuwa inapoteza muda kwa sababu maswali yenyewe hayo kila siku yanafanana. Mtu anataka kujua tu kuhusu wanga, kuhusu wanga, kuhusu wanga, kuhusu wanga. Umeona? Sasa ndugu yangu uliuliza swali, sija kudharau na kutaka radhi, nitalijibu kwa kipindi kingine, kwa sababu nitegemea kwenye kipindi hichi ningekujibu, na kwa sababu mwenyewe uko hapa hapa, wacha tuendeshe kipindi hichi. Vipindi vijavyo kwa swali umeniuliza, basi nitakujibu. Kumrazi ndugu yangu, tuko pamoja eh? Sawa. Sasa ndugu zangu, tunaangalia mtu aliyerogwa na jini. Nilisema uchawi una njia nyingi, na uchawi hata majini pia wanatumia uchawi, wanaroga majini. Na ukitaka kulisoma hili ama ukitaka kujua majini wanaroga, mtu anaweza akabisha akakataa, lakini uchawi ulikuwa unafundishwa na majini. Majini wa kishetani walikuwa wanafundisha watu uchawi zama za Mwalimu Sulemani, zama za nani? Za Nabii Sulemani, sawa. Na baadhi ya watu wakakufuru kuwafuata wale mashetani, lakini Sulemani yeye hakuwa mwenye kukufuru. Naomba tuelewane. Maana yake kukufuru ni kufuata ile elimu ambayo ya kichawi walikuwa wakifundisha watu ushirikina, uchawi, kugombanisha watu na watu, hivyo mambo ya kichawi, mambo machafu, sawa, mambo machafu walikuwa wanafundisha majini, mambo ambayo yale Mwenyezi Mungu ametuambia haramu tusiyafanye. Lakini vile vile walikuwa malaika wawili wale waliteremka na lile tabu zima linalohusu uchawi, lakini malaika hawa hawakumfundisha mtu yoyote hata ya kula mpaka aseme Mtu mwenyewe. Na unapotaka kufundishwa ile elimu ya kichawi, basi malaika wale wanakuonya kwamba usifuate, huu ni mtihani, fitna kubwa, mtakufuru. Umeona? Lakini jitu ni kwa mabishi. Si tufundisheni hivyo hivyo. Mtu akitoa jicho na si mtoa jicho. Mtu afanye vile, watufundishe. Sawa? Kwa hiyo sasa tunazungumzia kuroga kwa majini. Kwa hiyo majini wanaporoga wenzetu, tofauti na sisi binadamu. Sisi tunaroga kwa kutumia majina. Sisi tunaroga kwa kutumia majina. Lakini jini anapomroga mwanadamu, yeye jina anatumia, lakini hapendelei jina sana. Yeye hupendelea kitu katika mwili wako, kitu katika mwili wako, ikiwa nywele, ikiwa kuche, ikiwa nguo yako umevaa hujifua, ikiwa nyuzi za nguo. Ndio majini wanapenda sana kuroga kwa staili hizo, na ndio maana uchawi wao unakuwa mkali. Hata ukija katika elimu ya kutengeneza hivi vizuru, basi upewa baadhi ya nini ya nyuzi ya nguo, ama kama itachifu yako upewa ile jini akanusa ile harufu, akapata jasho lako, kwa sababu na wao wana uwezo wa kunusa kama unavyonusa mbwa. Mbwa anaweza kunusa mnyama akapita mbwa hata kama nyayo zionekani za mnyama, nyayo za mnyama zionekani, kanyagio la mnyama alipokanyaga haponekani kwenye udongo mgumu, lakini mbwa ananusa, anajua alikanyaga humu, alikanyaga humu, alikanyaga humu. Si ndio uwezo uliopewa na Mungu. Kwa hiyo hata majini pia wanaweza kunusa, lakini vile vile wapo waganga wananusa. Nikwambieni, wapo waganga wananusa kama anavyonusa mbwa ama kama anavyonusa jini. Wapo wataalamu waganga wa kichawi wananusa. Mfano mtoto katoroka, mganga kuja mpaka nyumbani kwako, katorokea wapi hapa? Anaweza kuchukua nguo yake kanusa hivi, akataka mchanga pale anapokanyaga kaunusa hivi, alafu akapita humu, kapita humu, tena vidole vyao anakaa hivi kabisa hivi, ananyosha vidole. Umeona? Lakini wapo waganga wanatumia mate. Kwa mfano rafiki zangu wa Masai wanapoibiwa mifugo yao, sasa wanataka kutafuta ng'ombe zimepelekwa wapi? Basi utema mate kwenye mkono po, alafu akafanya pa, ile mate ikitawanyika na kuruka, ndo wanapoenda, najua ng'ombe zimeenda huko. Kwa hiyo kila mmoja ana ujuzi wake. Ndio maana nilisema hakuna jambo ambalo utalifanya mimi silijue, kwa sababu nilijikita katika elimu hizi. Nilijikita kuzisoma hizi elimu. Na elimu hizi nikwambieni, elimu hizi zina mwisho. Uchawi una mwisho. Utasoma inafikia kikomo, hakuna uchawi mwingine tena. Zinazobaki hapo ni kuburi na karama ambazo wewe uko nazo. Ndio hamwezi mkafanana karama, hamwezi mkafanana kuburi. Nikisema karama, kuburi ni vitu gani? Hilo nitakuja kulifundisha katika darasa lingine. Sasa jini analoga binadamu kwa kutumia sana upenda kutumia kitu chako. Unaweza ukakaa ndani ya nyumba, uko na jini ndani ya nyumba wa kishetani, jini yule anataka kukuharibu. Kwa hiyo anaweza akataka kuingia akashindwa, lakini anaweza akachukua chochote cha kwako na akaenda kukifanyia mambo mabaya. Tena hii sana majini hupenda nguo za ndani, na watu wengi sana huhisi kwamba inapopotea nguo ya ndani basi mchawi kachukua, lakini majini ndo wanachukua sana. Asilimia 99 majini ndio wanachukua nguo. Unaweza ukaandika box yako pale umefua, unashangaa uioni, na hapajapita mtu aina yote. Hayo mengi yanatokea. Hiyo ni dalili moja ya kuona ya kufahamu kwamba wewe sasa umerogwa na nani? Umerogwa na jini. Lakini unaweza ukaona nguo zako ziko ndani, ukashangaa nguo ndani imeyayuka tu yayu, uioni. Ukasaka nguo usiione, mwisho wa siku utakuwa unagombana tuna mkeo, unagombana na jirani yako, kama mtu mko chumba kimoja, mimi nguo yangu imeondoka, ile nguo yangu hivi na hivi, lele lele, nguo yangu imechukua muujiza, umeniloga. Hapana.
Hapo panatakiwa mtaalamu anayejua. Panatakiwa mtaalamu anayejua. Sawa ndugu zangu, nadhani tuko pamoja.
Ndio.
Nataka muelewe kila ninachoongea, muweze kukielewa nini nasema. Panatakiwa mtaalamu anayejua. Anayejua nini? Mtaalamu anayejua kwamba kuloga huku kalogwa huyu na jini, kalogwa na binadamu. Na kama kalogwa mtu na jini, jini mwanamke mwanaume, kalogwa siku gani? Kuna tiba yake. Pana tiba yake. Na mtu akilogwa na binadamu mwenzie, pana tiba yake. Lazima hivi vitu tuvisome. Kama sisi wataalamu tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu, basi tuvisome vitu tuvijue. Watu ni elimu wapo, tuwafuate, tuwapigie goti. Bwana, elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Mimi leo na wanafunzi wazee wazima wako hapa, nyinyi wazee wazima, lakini mimi mtoto mdogo. Mnaweza kunizaa, mnaweza kunitaje mjukuu wenu, lakini mko mnasoma kwangu na mimi nilisoma. Lakini viko vitu nafundisha mlishavisoma, mnavijua, si kwamba nyinyi mlokaa hapa wote hamjui. Uongo uongo?
Kweli.
Kuna vitu mnavijua. Kuna vitu mnavijua lakini nasoma kwangu. Mko hapa mnaniangalia, je, huyu anajua kweli? Mko hapa mnaniangalia kweli hamjui, mnataka kujua. Hapa kuna makundi kama matatu. Liko kundi hapa kweli nataka kusoma, lijue. Msikasirike, mimi mwalimu nasema. Lakini liko kundi hapa linajua, lakini liko kwa ajili ya kuniangalia tu mimi. Nafundisha nini? Ninachokisema cha uongo cha kweli? Lakini liko kundi hapa kusoma linataka, kusoma halitaki. Liko hapa. Liko hapa. Liko. Najua. Si ndio? Basi niseme kwamba jini analoga mwanadamu, na dalili za kujua kulogwa wewe umelogwa na jini ni hizi. Kwanza, uchawi wa jini. Uchawi wa jini una masaa, una miezi. Ikifika mwezi fulani, kama ulilogwa kufungwa nuksi, basi utakuwa mwezi ikifika tarehe zile unakuwa na hali mbaya sana. Lakini ikifika mwezi fulani unapata afueni. Majini wanaloga hospitali, lakini binadamu wote ukandamiza moja kwa moja. Kama kazi ufukuzwe, kama ndoa yako iparaganyike. Lakini jini unaweza kuwa na ndoa, lakini anamwenya kidogo kidogo. Unashangaa maelewano ndani ya ndoa hamna, kuna ugomvi, kuna mvutano, mnakaa mnafanya suluhu, siku mbili tatu amani tena ndani ya nyumba hamna. Hivyo kama kwa bosi wako alikuwa anakupenda, unashangaa tu bosi anakuchukia bila sababu, wenzako wanapandishwa vyeo, wewe upandishwe vyeo. Hawa ndio majini wanaloga kwa staili hizi. Ama akitaka kukuua jini anakuloga uchawi kukuua, lakini wenyewe wanaloga chawi zao kubwa ni mbili. Majini. Jini akikuloga akitaka kukuua ufe, anakuloga maradhi ya kichwa, anakuloga tumbo. Alafu nikwambieni kitu, majini wanapenda sana kama hataki kukuloga, kwa mfano anataka kufanya yeye mwenyewe vibaya, anataka kuingia kudhuru, yeye jini anapiga kwenye kichwa. Kwa hiyo ukivaa kofia jini umemmaliza, nguvu hana. Na wote wanaokumbwa na majini wanakuwa vichwa wazi. Wale wanaokumbwa na majini wabaya, iza jini ikiwa kutumwa na binadamu ama jini ni tubaya hasi linataka kukudhuru, ukiwa kichwa wazi umempa nafasi, kwa sababu jini anapiga kwenye kichwa. Na ndio maana ukibeba mzigo, jini anakukosa naenda anapiga ule mzigo juu. Na ndio maana tunaambiwa mtoto mdogo usimbebe hivi kitu pembe hapa pachanja, usimweke wa matumbi, unajua pachanja, usimweke mtoto ukamsimamisha hivi. Pachanja maana matumbi hapa ni hapa, hii ndio chanja. Usimbebe hivi kwa sababu jini akija anapiga
Mtoto.
kwenye kichwa. Kwa hiyo sasa atampiga yule mtoto ambaye amembeba juu. Yeye jini staili zake za kuua anazojua ni hizo. Yeye anajua ni kichwa tu. Nikipiga kichwa nimemaliza biashara. Sawa? Jini kwa hiyo anakuwa na staili hizo. Kwa hiyo jamani, majini wanaloga na kuloga kwao sasa ndio wanarudi katika asihrul mai Anaweza akaloga kwa uchawi wa maji, akachukua kitambaa chako cha jasho ama mwili wako, akauweka kwenye chini ya kisima huko ama chini ya mto, wewe ukawa unaumwa, tunaumwa, waganga na malizika. Hiyo kuokoa kwake ngumu, mpaka apatikane mtaalamu anijua ndio anaweza kukuokoa ukapona. Na mtaalamu anajua na kuokoaje. Lazima mtaalamu awe na jini, sio jini la kupanda kichwani, awe na jini ambaye anamtumikisha, amtume akatoe ile sihir ambaye iko ndani ya nini, ndani ya kisima huko chini ama ndani chini ya mto, kaiweka au chini ya bahari. Lazima mtume jini wako aende akatoe sihiri. Sio jini wa kupandisha kichwani, sio shetani wa kichwani. Jini yule jini bin jinani wa kuongea naye bayana, ndio unaweza ukapona uchawi huo. Lakini uko na mashetani kichwani, hawezi kutibu. Ukweli ni huo. Anaweza sawa akaloga kwa asihru hawai, akaroga kwa uchawi wa hewa.
Sawa kabisa.
Jini yule yule anaweza akachukua hiyo nyusi yako ama unywele wako ama kitu chochote kutoka mwilini kwako, hata kitambaa ama nyuzi za nguo, akaenda akaziroga vile anavyotaka yeye, uugue ama shida ikupate, akaenda akaweka juu ya mlima ama juu ya mti mrefu.
Ni kweli mwalimu. Haswa.
Mti mrefu anatumia mti gani? Kuna mtu anatumia mlawilila, kuna mtu anatumia mgude, sawa, ndio miti ambayo anatumia. Kuna mtu anatumia mvinje, sawa, akachukua akafunga juu kule. Basi wewe kwa kila pepo kija unapepea, wewe utakuwa umeroga asikhru hawai, utakuwa unaumwa tu kila siku, unaumwa upone. Lazima uwe na jini mtaalamu. Umtafute jini umuite aje na yeye sasa akafanyaje, akaitoe ile sihiri kule. Maana lazima umuite umwambie kuna mgonjwa wangu 1 2 3 hivi na hivi. Lakini kuna asikhru nari, uchawi wa moto. Anaweza akachukua ile athari ya kitu chako, nguo yako ama nywele yako, nywele wako, akaenda kwenye jiko la kupikia, majiko ya kienyeji yale. Sawa? Akaenda akaiweka chini ya jiko, wa mama akiwa anapika. Wewe unaugua tu maradhi. Unaugua tu maradhi. Sawa? Usikii ladha ya kula. Kama kuna kuchemka jiko linachemka na wewe homa hazishuki. Mwili unachemka muda wote. Miguu inavimba, tumbo inavimba, mashavu yanavimba, mwili unabuda. Hiyo asikhru nari, uchawi wa moto sasa. Lakini kuna asikhru turabi, uchawi wa udongo ama mchanga. Jini anaporoga uchawi wa mchanga, akachukua kitu kutoka kwenye mwili wako ama nguo yako, kipande, atachukua atakwenda kwenye kichuguu ambacho kichuguu mnakifahamu kwenye udongo mfinyanzi, atakwenda kuroga afu anazika pale. Tayari asikhru turabi imekupata wewe, sasa utakuwa na matatizo, unaumwa kila unapokanyaga ardhi, yaani wewe kwa kutia matatizo. Hiyo ni asikhru turabi ya miroga. Lakini naomba tuelewane, asikhru hawai ziko sampu nyingi ya kuroga, asikhru nari ziko sampu nyingi ya kuroga, asikhru mai uchawi wa maji upo sampu nyingi ya kuroga, asikhru turabi uchawi wa udongo uko namna nyingi jinsi ya kuroga. Sio hii jinsi nimetoa ni moja, kuna jinsi zaidi ya 1000 ya kuroga. Kila moja ina jinsi, ina design. Maana yake design, ikisema jinsi design, sawa. Kuna design uchawi wa hewa, asikhru hawai, uchawi wa hewa una namna ya kuroga zaidi ya namna 1000, ni sample 1000. Lakini asikhru nari, uchawi wa moto nao vile vile unakuroga zaidi ya namna 1000 tofauti tofauti hizo, sawa. Kuna asikhru turabi vile vile, kila ulotaja ina njia zaidi ya 1000, sawa. Hii nimetaja mimi hapa, nimetaja tu baadhi ya njia kwa sababu hatuwezi kustaja njia zote, muda si rafiki, nitawachosha wasikilizaji, nitawachosha wanafunzi wangu mliosoma. Mimi naamini kwamba haya mmeandika na mtayafanyia kazi, mtayafanyia kazi. Sasa kinatakiwa kije kipindi ambacho sisi tujue kama mtu karogwa na jini, sisi wataalamu tunamhitaji jini aweze kwenda kumponya mgonjwa wako. Tunamhitaji jini aweze kumponya mgonjwa wako. Kulu dai dawai, kila ugonjwa, kila maradhi yana dawa yake. Hakuna ugonjwa una dawa, tusidanganyane. Kila ugonjwa dawa yake. Kila ugonjwa una dawa yake. Mtu mmoja siku moja akanambia, akaniuliza swali hivi, Mwalimu unasema kila ugonjwa na dawa yake. Je, kuacha nani, kufanya wizi, kunywa pombe, dawa yake nini? Nikamwambia dawa yake ndogo tu. Tubu kwa Mola wako, ukitubu ukishika njia ya Mwenyezi Mungu, hayo yote utayaacha. Ndio dawa hiyo. Hawataki nikupe mizizi. Nikuandike tasimu eh? Ha? Nikuandike tasimu. Kwa hiyo kila kitu kina mnachokiona. Kila maradhi haya yana tiba yake. Kila maradhi na tiba yake. Sasa leo kipindi kijacho, maana tumezungumza leo kuhusu kwamba kulogwa na jini. Lakini nataka sasa tuzungumze tena kipindi kijacho jinsi gani ya kumuita jini mtaalamu yoyote aweze kumuita jini akamtibu mgonjwa ambaye kwanza unatakiwa umuite jini, ujue huyu mteja wako anaumwa nini. Umuulize huyu bwana ana shida kaza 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 jini. Kila akitibu dawa zangu haponi. Kafanya jini atakwambia ukalogwa na nani? Kalogwa na jini ama kalogwa na binadamu, atakwambia dawa yake kaza kaza kaza. Lakini kulogwa na binadamu ni rahisi kutibu kwa sababu sisi binadamu tunaujua. Hakuna asiyejua. Sawa? Tuchukua miti ya tunajua kuwa uchawi binadamu tutatibu. Lakini sasa uko uchawi huwezi kupona mpaka kitolewe kile kitu ambacho kilichowekwa kule sehemu. Kiondolewa kile na wewe umefanyaje? Umepona. Kwa lazima ujue jinsi ya kumuita jini. Nitakuja kipindi kijacho nifundishe kwamba jinsi ya kumuita jini na kuongea na jini ambaye jini wa tiba, sio jini upandishe mashetani kichwani. Oh. Jini bin Jinan, Sultan bin Kahtan, kondo wa mkondo wa damu wa mkata makinda wa mlamaini. Unamwita anakuja. Unamwita jini yule anakuja, unaongea naye. Unamuuliza shida zako. Lakini huyu jini anahusika na mambo ya nini? Ya tiba ambayo tutakusudia tumuite, sawa eh? Hatutamwita jini mbaya. Hatumuiti jini nani? Jini mbaya, jini mwenye madhara. Tutamwita jini ambayo wa kuweza kusaidia. Kwa sababu majini, kuna majini wana roho nzuri kama binadamu, na kuna majini wana huruma kama binadamu, na kuna majini makatili, makatili wana roho mbaya sana, wapo. Na ndio hawa majini wa kishetani. Kwa kusema haya, niseme kipindi nikifunge. Tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.